Hamisa Mobetto bado anaendelea kuiwakilisha nchi jamani, na kuna comment fulani vya shabiki nimeona kwenye posti za Mange Kimambi ambazo nahitaji kuzizungumzia sasa hivi. Anasema kwani tukisema Hamisa yupo kwenye shughuli za kimataifa za kuiwakilisha nchi kuna shida gani? Of course watu wengi pia wamesema hebu tumuache tu kwa sababu anaendelea kuiwakilisha nchi kwa jambo ambalo Hamisa Mobetto amelifanya ama kitu ambacho kinaonekana. Of course kila mmoja imebidi tu sasa ampigie saluti kwa sababu level zile ni ngumu sana mtu wa kawaida kuzifikia, lakini tumemwona Hamisa Mobetto amefanya hiko kitu. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisubiriwa kwa hamu waweze kuzungumza kitu, kwa sababu tangu mwanzo wa safari ama mwanzo mwa zile chatting zao na kukomentiana, Mange wa Kimambi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaizungumzia hii kapo na kumpongeza sana Hamisa Mobetto kwamba ame level up, ukiachana na Bitu Kinao ambaye ni Zarina Hassan na kadhalika. Sasa kupitia hizi posti za tangu juzi zimekuwa zikitrend, Hamisa Mobetto akienjoy na Rick Ross kule Dubai, naye Mange Kimambi ameamua kuweka neno pale kama kawaida yake, akiendelea kusifia hii kapo, lakini zaidi akiendelea kumsifia Hamisa Mobetto kwa hatua hiyo hapo ambayo yeye anaichukulia kama ni kapiga hatua sana ama ni level nyingine za juu sana, ukizingatia na hata Rick Ross amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha ama amekuwa mstari wa mbele naye katika kumposti kwenye Instagram page yake na hivyo yani. Sasa ukiachana na posti za kama siku mbili zilizopita za Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, kuna nyingine mpya. Watu walijua labda tayari wameshaondoka kule, hatutaona tena mambo hayo, lakini ngoja nikwambie kitu. Kuna nyingine mpya zimetokea usiku wa jana, Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross wakicheza pamoja na Makis tena kama yote, wakiendelea kujiachia vile vile. Kwa hiyo kwenye hizi posti za Mange Kimambi ameweka ujumbe kuhusiana na zile zilizopita ambazo tumezizungumzia sana, lakini pia amezungumzia kuhusiana na za usiku wa jana. Kuna mengi sana ambayo yalitokea pia. Kwa kuna mpya afu na zile zote ameweka neno. Je, Mange Kimambi amezungumza nini? Tukianza na posti zile za siku ya nyuma, kwa sababu zote ameziposti usiku wa jana Mange, lakini amezungumzia zote zile ambazo tumezizungumzia sana na hizi mpya ambazo Hamisa Mobetto ameonekana tena na Rick Ross. Sasa Mange akaandika hivi, ui Misa na Rosie to the next world. Yaani nani kanuna huko? Najua I am late ila nilikuwa busy na stress za hapo. Na sasa ndo stress zimezidi, maana mpare narudisha refund ya karibia milioni 100. Naumia mwili mzima. Anyways, jamani Hamisa katupiga na kitu kizito kichwani, nyambavu. Ila waliopigwa zaidi ni wale waliokuwa wanadhani kuwa ndugu yao ndo Hamisa angeamini kuwa ni wale waliokuwa wanadhani kwa ndugu yao ndo Hamisa angefaidi. Sasa Misa yuko na huyo, I mean, sasa Misa yuko na bosi wa huyo ndugu yao. Uwi lazima iwaume. Misa yuko anapanda Rolls Royce OG na kufa, ila aliyepigwa na kitu kizito kichwani zaidi ya wote ni Bituk Nyambafu. Alivyojua kumdharau Misa, uwi leo yeye kabaki kadoda, ako anatafuta kala to agree on ex ambaye hana time naye, huku Misa ako na matajiri wa dunia, ila Bitux itakuwa haamini anachokiona, yaani haamini yeye hawezi kupata mwanamume tajiri kumclaim like this, ila yule aliyemuita pua ndo yuko huku the shedroom. Hata kama akichezewa na Rick Ross doesn't matter, cha muhimu atafikia malengo yake kimaisha. Hapo lazima mtaji wa mama apewe, gari ya maana apewe. Kama kuchezewa ndo huku, acha tutuchezewe chief. Akamalizia hivyo. Kwenye hii caption yake hajaacha kuihusisha familia ya Diamond Platnumz. Unafahamu alikuwa anampiga sana Hamisa, mara ukoo umejaa, mara sijui nini. And of course sababu kubwa ya Hamisa kukaa mbali na hiyo familia ni maneno maneno kama hayo. Awali walikuwa ni watu ambao wanapika na kupakua na Mama Dangote, lakini yale mambo ya uchawi yalivyoanza, Hamisa Mobetto anaturoga sijui nini nini, yani mambo mengi Sana yalitokea hapo kati na Hamisa Mobetto akawa tena hapendwi, na mpaka leo hii Mama Dangote kweli kabisa tunamuona namna ambavyo tunaona hajawahi kumposti Dylan even a single day. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ulikuwa unamdharau Hamisa Mobetto kwamba anaweza kafaidi ama kula vya mtoto wako, lakini leo hii ndo yuko na bosi wa ndugu yako. Yani tuseme unafahamu uwezo wa Rick Ross kifedha amempita sana Diamond Platnumz. Kwa watu wanasema jamani, mnadharau. Nasema wa nini mwanzo anauliza kwamba nitampata lini. Leo hii Misa yuko na bosi wa huyo huyo ndugu wao, na akamtaja hapa pia hata Mange, I mean akamtaja pia hata Zari the Boss Lady, na hivyo kwamba alivyokuwa na mdharau Misa alikuwa na kadhalika. Mpaka leo hii Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa kuna uadui fulani hivi ambao upo kutokana na sababu zile zinazosemekana kwamba Hamisa Mobetto ati ndio chanzo cha Zari na Diamond kuweza kuachana, kwa sababu pale alipelekewa mtoto alafu ajui mahusiano yameanza lini, huku wengine wakisema kwamba hapana, wala sio Hamisa, ni Wema Sepetu. Mambo ni mengi sana, lakini all in all ni alishapita. Kitu ambacho nakizungumza sasa hivi ni hiki tunachokiona kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross, huku watu wengi sana wakiendelea kuhitaji hii familia na kuambia jamani, kama tunawaona namna ambavyo mnazima data wakati bando mnalo. Ehe, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kuna comment nyingi sana katika hizi posti za Mange Kimambi, lakini ngoja nikupitishe kwanza kwenye posti zote alizoziandika ama kwenye caption zote alizoziandika, kwa sababu hii ni mara ya kwanza, alafu kuna nyingine ambayo alikuja kuiandika Mange, then nitaunganisha comment zote kwa jumla ili uweze kujua pia mashabiki wameongea nini kuhusiana na hilo. Ukija kwenye hii post nyingine sasa ambayo ni ya video mpya za usiku wa jana ambazo Rick Ross pia ameziweka kwenye Instagram yake, Insta story pale. Mange aliandika, Hamisa it's so hot. Nye, eti mwenzenu roho inaniuma. Yaani namuonea wivu Misa haki vile. Sasa nawaza mimi tu naumia. Je, wasiompenda Misa si wana msiba leo? Ui, nyie Misa ako claimed public na tajiri katika matajiri. Nyambafu jamani, Misa kajua kutupiga na kitu kizito kichwani. Ui, alafu nimewaza hivi ingekuwa Bitox ndo kampata mzee mzima hivi, angezimia si angezimia. Ila Misa hana shobo mpaka Wamarekani wenyewe wamekubali kuwa Misa anaonekana kama hana time na jamaa. Namuona Bisandra na kina Esma wanavyomchungulia Misa alafu hawaamini wanachokiona. Jamani, tukubali tukatae. Mimi personally sijawahi ona Rick akiposti mwanamke kiasi hiki. Wanawake ndo huwa wanajiposti naye. Ila this time mzee kakamatika na mtoto wa Kitanzania anaposti Insta story, anataka dunia nzima ijue. Kuna la kujifunza hapa, mwanaume akikutriti vibaya using'ang'anie. Sometimes ni Mungu anakutoa kwa huyo mtu ili akupeleke kwa mtu wa maana mara mia yake. Alafu Misa kama kazidi kwa mzuri, sijui ndo Rick Ross ama ila aisee kawa mzuri mpaka naogopa. Huyu ni Mange Kimambi anaendelea kuzungumza kwamba Hamisa is so hot jamani. Yaani kama yeye mwenyewe Mange anaona wivu, je wale ambao hawampendi Hamisa Mobetto wanajisikiaje huko alipo jamani? Hamisa Mobetto yuko na tajiri wa matajiri. Yaani hapo tu ndo watu wengi wanasema da, Hamisa Mobetto kweli kabisa umetupiga na kitu kizito kichwani. Huku tena akimzungumzia Mange akimzungumzia Zari, huyu Mange akimzungumzia Zari kwamba yani light kama yeye ingekuwa yeye Zari ndo amempata mtu mzima hivi, si angezimia. Jamani. Kwa hiyo issue ndo ziko hivyo. Hamisa Mobetto bado anaendelea hapo kujumuika naye, huku wengine wakihisi kama ni kiki, kwa sababu zile kisi anakuwa kama anazikwepa sana, alafu hayuko comfortable kivile. Hata jana kwenye ile page ya The Shade Room kuna watu walikuwa wanasema mbona kama hayuko comfortable na jamaa. Lakini ukirudi kwa upande mwingine huku Mange kuhusiana na hiyo ucomfortable amezungumzia hapa kwamba yani amekuwa yani hana shobo. Unafahamu kuna wale wengine wakiwa na watu kama hao wanakuwa da, yani alafu ukizingatia ni mara ya kwanza basi anatamani kumng'ata. Lakini Hamisa Mobetto yuko kawaida sana sana sana. Ndo hapa anasema ila Hamisa hana shobo mpaka Wamarekani wenyewe wamekubali kuwa Hamisa anaonekana kama hana time vile na jamaa. Kuni zile tu katika hali ya kutoji mwambafai kivile, yani kwamba de, yani tungekoma leo ingekuwa mtu mwingine basi haya mambo tungeyaona kila ukilala ukiamka ukifanya hivi. Yani Hamisa angekuwa na posti, angekuwa kama Achanganyikiwe kwa sababu katika nafasi hii ambayo aliyoko sasa hivi hakika watu wengi sana wanaitamani, ila ndo hivyo sasa ameenda yeye. Lakini hapa kuna kitu kingine ambacho amekiandika Mange kuhusiana na funzo ambalo kwa yeye ameliona kupitia Hamisa, na kuambia kwamba mwanaume akikutreat vibaya usimng'ang'anie. Sometimes ni Mungu anakutoa kwa huyo ili akupeleke kwa mtu wa maana mara mia yake. Kwa anaamini kwamba kule kote ni kama funzo tu alikuwa analipitia, na kitu ambacho kilichomfanya atoboe ni ile namna ya kumove on, kutokung'ang'ania sehemu ambayo anadharaulika. Kwa akaamua aondoke zake na aendelee na maisha mengine. Sasa ngoja nikupitishe kwenye comments hapa. Kuna huyu hapa Hamisa Mobetto mwenyewe kwenye post ya Mange Kimambi alikuja akasema yala, alafu akacheka. Unafahamu Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi ni kama mtu na dada yake, wanaitana mtu na dada. Yes, kwa hiyo hawana hata uadui, wanapika na kupakua kabisa. Hamisa Mobetto alikuja akacomment hapa. Kuna huyu akasema mpaka my ex-boyfriend wanatamani kuwa Hamisa. Yeah, kwa upande wanaume nao pia wanatamani kuwa kama Hamisa. Kuna huyu hapa Miriam Odemba akasema juu zaidi Misa.
اسم كل يوم اللي فيه اتكلمنا، لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك.
Wanasema tulioipenda cover ya Rick Ross gonga like please.
سلام مش هسلم.
Mwingine akasema kaka zetu tafuteni hela, sio kwamba tuwapendi, mmezidi kuwa makolo sana. Mie nipo njiani naelekea Philippines. Aha, mwingine akasema I'm so happy for you kwa jinsi akina Diamond walivyokunyanyasa, you deserve the world. Hey, kama sisi na watoka kwa namsifia namwambia da, kwa jinsi ile familia ilivyokunyanyasa na mpaka leo tunaona namna ambavyo Mama Dangote reaction yake kwako, hata juu tu ya mtoto ambaye hana hatia malaika yule, lakini anamhusisha kwenye hizi beef. I say kwali una deserve it, yani you deserve to be in this place na kadhalika.
اسم كل يوم اللي فيه اتكلمنا، لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك.
Huyu hapa
سلام مش هسلم.
akaja akacomment hapa akasema, ndo huyu alisema, kwani tukisema upo kwenye shughuli za kimataifa unaiwakilisha Tanzania kuna nchi gani? Wasema Hamisa wamejua kukonga hatumoyo, Mwenyezi Mungu akutangulie mwaya. Mwingine hapa alikuja akasema kiukweli namuona Mungu kupitia Hamisa huyo. Dada kateseka sana jamani, ana kila haki ya kuenjoy. Sasa kweli sometimes heals almost everything. Wadada wenzangu tusali, Mungu anatuandalia watu sahihi wenye level za walai. Hamisa hongera sana. Huyu hapa alikuja akacomment akasema dada, zile hela nilizo.
اسم كل يوم اللي فيه اتكلمنا، لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك.
Huyu hapa anasema imagine na venye umeishi Marekani miaka yote na hujapatana hata na boy.
سلام مش هسلم.
Huyu hapa anasema kwamba mwingine alikuja hapa akasema kwamba safi sana jamani, kaka unga utamua. Toka jana hata hiyo beti yake watu hawana mpango nayo, wapo bize na Hamisa. Hamisa akajua kuwapiga na kitu kizito kichwani. Kienda kwenye upande mwingine huku hapa anasema alafu Mobetto akiwa zake tajiri, watu wa Tanzania kusema eti ni Freemason Africa. Hakuna binti mwanamke tajiri asiye data na wanaume wa
اسم كل يوم اللي فيه اتكلمنا، لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك.
nje ya nchi yao na nje ya Afrika pia.
سلام مش هسلم.
Binafsi nampongeza Mobetto. Sasa ukija kwenye hii post nyingine pia kuna comment nyingi. Kuna huyu anasema narudia tena na kadhia, kama kuchezewa ndo huku, acha tuchezewe tu. Kuna wengine wameichukulia hii kitu kama Hamisa ni mtu ambaye anadanga, ama Hamisa ni mtu ambaye atachezewa tu kwa sababu Rick Ross ana historia ya kukaa na wanawake. Kwa watu wanasema kama ni kuchezewa basi achezewe tu. Bana, sababu hizo nafasi hizo ni adimu sana. Mike Kimambi amesema kama ni kuchezewa ndo huku, acha tu tuchezewe. Miriam Odemba naye akaja hapa akaendelea kucomment akasema au oh yes, TZ baby, rafiki wa kweli, komesha Hamisa Tanzania hakuna matata.
اسم كل يوم اللي فيه اتكلمنا، لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك. سلام مش هسلم.
Ameendelea tena kucomment Miriam Odemba hapa, kaeka comment yake kama tatu. Huyo hapa anasema kwani ukimsifia yeye kupata huyo boss kuna shida gani? Mpaka umtaje Nazari au ndio makasiriko ya hapo? Wewe ni ovyo kabisa nyau wewe. Mwingine hapa alikuja akasema hatukuelewi kabisa dada yetu, una fail sana. All the time upo busy kumchunguza mtu nini kafanya, sometime hivyo vitu acha vipite. Kwa comment nyingi, lakini kila mmoja yuko anamsifia Hamisa Mobetto, na kweli Hamisa Mobetto kwenye page ama I mean Insta story yake Rick Ross amewekwa hapa.
اسم كل يوم اللي فيه اتكلمنا، لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك.
Rick Ross ameandika official by Lay kwa sababu ndo hizo anazinywa hapo, alafu akaandika Dubai Takeover akamtagi pale Hamisa Mobetto.
سلام مش هسلم.
Kuna hii nyingine akaandika official by Lay akamtagi hapa Hamisa. Na Hamisa Mobetto kuna posti pia ambayo ameiposti kupitia Instagram page yake, ila ameposti the way alivyokuwa na muonekano wake mwingine wa Dubai usiku ule wa jana. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo jamani. Wengi sana wanahitaji familia ya Diamond Platnumz kuona namna ambavyo kile kitu ambacho walikuwa wanakidharau leo hii kimefikia huko. And of course Hamisa na Rick wanazidi kuwa trend. Ukienda kwenye Twitter wapo kwenye list ya top 10 ya vitu ambavyo vimetrend, ya watu ambao wametrend.
اسمك كل يوم اللي بتكلمنا. لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك.
Kwa hiyo bado anaendelea kuwakilisha nchi.
سلام مش هسلم.
Top Tanzania Trends ni top 7 hapa kwenye list ya top 7, nao pia wako kwenye Twitter. Hamisa yuko namba 2, Rick Ross yuko namba ngapi hapa? Yuko namba 5. So you can see mambo yanavyozidi kuwa mengi, but all in all, kama ni kweli basi ngoja tuwaombee, lakini kama ni kiki tu basi itakuwa ni kiki yenye faida nyingi sana ndani yake, kwa sababu Hamisa akitoka hapo tayari atakuwa ameshakuwa kijina, ameshakuwa kila kitu na kadhalika. Lakini pia unafahamu Rick Ross hawezi akamwacha tu hivi hivi, alimwahidi kwamba nitakupa ma connection kama yote, na ndo kama hivyo tayari ameshaanza ameonekana naye na issue nyingine kama hizo.
اسمك كل يوم اللي بتكلمنا. لو رحت وقلت لهم اني كنت في يوم حبيبك محدش هيصدقك، كله هيمشي ويسيبك. سلام مش هسلم.
Drop comment yako wewe, unahisi haya mahusiano ya Rick pamoja na Hamisa Mobetto yanaiumiza ile familia ya Diamond Platnumz ama ni vipi? Okay, utashare na mimi comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.